Hoja zetu dhidi ya uamuzi wa kamati. Lakini upande wa mchezaji yeye ametulia tu nyumbani. Tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi yuko psychologically stable na najua kwamba huu ni mchakato mrefu, na kwa namna ambavyo maamuzi yametoka inaweza ikamlazimu yeye kukaa nje bila kucheza kwa muda mrefu kidogo, wakati akisubiri haki yake ipatikane huko CAS.
Kwa hiyo moja kwa moja mmeamua kwenda kasi, tafsiri yake mmekosa imani na kamati, kwa maana ya kwamba kupeleka na kuomba marejeo ya kile ambacho kimetolewa hukumu.
Hapana, hatujasema hivyo. Kwenye swala la imani hiyo ni it's a complicated subject, lakini huo ni utaratibu ambao inabidi upitiwe. Sasa sisi tutaangalia kama kuna upenyo wa kuweza kuivuka hiyo hatua, kwa sababu unaenda kufanya marejeo kwa watu wale wale ambao wamefanya maamuzi ambayo kwa upande wa kambi yetu tunaona yamepotoshwa kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini sasa tunafahamu dirisha linafungwa, eh? Na sasa hivi tumebakiza takriban siku 4 tu peke yake. Umeeleza kwamba mchezaji mwenyewe yuko tayari kukaa nje kwa muda mrefu mpaka kesi yake itakapokuwa ikisikilizwa CAS. Lakini kimsingi ili kuokoa kipaji chake walau anapaswa kupata hata timu. Mnajaribu kumshauri pia kwenye hilo?
Naomba rudia tena hapo unasema?
Nasema ili mchakato wa kwenda kasi ukamilike utachukua kidogo muda kama ambavyo umesema, na dirisha la usajili linafungwa takriban siku 4 tu ndizo ambazo zimesalia. Vipi sasa kutazama ubora na kiwango cha mchezaji kwenye kulinda? Kuna namna mmemshauri ili walau apate timu ambayo itamsaidia kwenye kipindi hiki ambako kesi inakwenda kasi?
Kabla hata ya kesi kuanza kusikilizwa, Feisal alikuwa anafanya mazoezi na timu yake ya zamani ambayo imemuinua ya JKU. Kwa hiyo nafikiri watampa opportunity ya yeye kuendelea kuwa timamu na kumpatia changamoto za kuweza kuimarisha kiwango chake.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Kuna cha kuongeza?
Yes, na swali moja kidogo mheshimiwa. Kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyekiti wa kamati ni kwamba mlikuwa mnatofautiana wewe na Feisal. Feisal anasema anataka kupumzika, wewe unasema anatakiwa atoke aende kwenye timu nyingine. Hili limekaaje kwa upande wenu?
Kwanza honestly mimi nasikitisha tu na kwamba mwenyekiti aliamua kutoka nje, pengine hata kabla ya maamuzi kutoka, akaanza kuongea hoja ambazo zinaonyesha kwamba kuna shida upande wa kambi yetu. Very unfortunate. Ninamheshimu sana yule mzee kwa sababu katika ile interview mimi nilivyoona anasema kwamba alichokisema Feisal kilikuwa ni off record. Na mimi nilitumia maneno aliyosema Feisal kwamba hakuwa na furaha kwenye klabu yake na hana mpango kurudi kwenye klabu yake. Whether amesema on record au off record, hiyo sio issue. Kwa hiyo sasa naona kuna namna kama vile alikuwa analaumu kama vile tunakinzana. Sasa huwezi kukinzana na kama rekodi zao hazionyeshi hicho kitu. Sijui kwa nini anakuja kukiongelea in public kuhusiana na hiyo msimamo. Lakini kwa kutoa ufafanuzi iko namna hii. Sisi tulikuwa tunatoa hoja kwamba wao walikuwa wanasema kwamba ili uweze kutumia hicho kifungu namba 14.7 lazima uwe na sababu. Unaona, lazima uwe na sababu, uwe na sababu ya msingi, sijui lazima nini, ili kuweza kuoanisha hicho kifungu namba 14.7 na kifungu namba 14.2. Sisi tukasema sababu hizo hazitakiwi. Sisi tunasema simply mchezaji akiamua anataka kuondoka kwenye mkataba inawezekana. One of the reasons ni kwamba anataka kutafuta new challenge. Ni kawaida kwamba mchezaji anapotoka klabu moja, aidha ametoka vizuri ama vibaya, anatafuta namna nyingine ya kuishi. Feisal maisha yake ni mpira, umeona? Kwa hiyo kama achezee Yanga anaweza kuchezea timu nyingine. Kuchezea timu nyingine ni kutafuta new challenge. Lakini wao wakamuuliza kwamba sasa we ukitoka hapa unaenda wapi? Umeona? Akasema mimi nakaa nyumbani napumzika wakati nikiangalia mambo yanavyokwenda. Sasa hopefully kumbuka kwamba hiyo tarehe ambayo tulikuwa tunasikiliza hiyo kesi Kwamba mtu akikwambia anataka kupumzika kabla dirisha halijafungwa, mapumziko yanaweza kukatiza muda wowote kama ikiwezekana, si ndivyo?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo Feisal akasema bwana, mimi nataka nipumzike. Akamuuliza, kwani wewe hutakuja hapa tena kuomba ITC? Akasema muda ukifika nitakuja. Umeona? Kwa hiyo wao swali walilomuuliza ni kwamba what are you going to do baada ya hapa kama hauna timu nyingine? Nikupe kitu kimoja cha uelewa kwamba pamoja na hoja zingine walizokuwa wamezileta wao, Yanga walikuwa wana claim kwamba kuna third party influence, yani kwamba kuna klabu nyingine ambayo inamshawishi Feisal kuvunja mkataba, na walikuwa wameiweka hiyo hoja kama mtego kwamba huyo klabu nyingine atajwe kwenye proceedings ili wamshtaki yule pamoja na Feisal. Kwa hiyo Feisal akisema hakuna klabu nyingine, kwa sababu ndio hoja ya kusema kwamba unaenda wapi. Kwa hiyo akisema anaenda klabu fulani, basi wale watakuwa wamefanya nini? Wameamua kwamba bana huyu ambaye ana Feisal anataka kwenda ndiye aliyemshawishi. Sijui kama naeleweka
Vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwa hiyo alivyoulizwa kwamba ni klabu wewe unaenda wapi? Unaona? Kwa vile Feisal hajapata timu, akasema anaenda nyumbani. Asingeweza kusema anaenda Simba, anaenda sijui Singida wakati hajafikia maafikiano na hizo timu. Kwa hiyo iko hivyo tu ndugu yangu, yani
Lakini pia wakili, ilituogopesha sana tuliposikia pia kama sijui timu ikifahamika itafungiwa na Feisal pia anaweza akafungiwa kama itabainika kwamba anarubuniwa, kitu ambacho kikatupa mashaka kwamba tayari kamati kama ilikuwa imeamua hivi kumfungia Feisal kama itakuwa hivyo.
Yani si ndio nasema mimi sitaki kumkosea yule mzee heshima. Ni kwamba yani kwamba ili klabu ifungiwe, ili Feisal afungiwe, lazima shauri lije jipya ambalo linathibitisha kwamba Feisal alirubuniwa na hiyo klabu na yeye mwenyewe kafanya hivyo. Taratibu za mpira zinaruhusu, lakini sasa utatoaje judgment wakati hujaletewa kesi? Kwa sababu kesi iliyokuwepo mbele ya kamati ilikuwa ni hiyo kwamba kuna third party influence, na ushahidi walioleta, ushahidi uliokuja peke yake ni kwamba baada ya kutoka aliandika Instagram post, mahala baada ya kutoka alionekana kuna video clips pia anafanya mazoezi magumu sana, na mwingine akadai kusema kwamba Feisal kwa maisha yake hawezi kupata hiyo milioni 112 na nini vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Sitaki kuingia huko. Lakini hiyo ndio ilikuwa theory yao. Kwa hiyo huyu mchezaji katika kusema kwamba anarudi nyumbani ni kujibu hiyo theory kwamba unaenda wapi. Yaani ametoa hilo jibu kwa sababu hana klabu anayoenda kufanya nayo kazi. Kwa hiyo sisi tulivyosema kwamba apewe nafasi ni kwamba FIFA imekuwa inaruhusu kwamba iwapo shauri litachukua muda mrefu kutolewa uamuzi, mchezaji anaweza kuruhusiwa kufanya usajili katika klabu nyingine ili aendelee kucheza, kwa sababu haki ya mchezaji ya kucheza ni overriding, kwamba mchezaji lazima acheze. Hii migogoro isizuie mpira kuendelea. Kwa hiyo sisi tukasema kama iwapo hukumu ya hili shauri itachukua muda mrefu, basi itolewe oda ya mpito kwamba bana, wakati tunaendelea kufanya maamuzi, huyu mchezaji haruhusiwi kucheza. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mkanganyiko, na ndio maana nasema it's unfortunate kwamba mwenyekiti amekuja kwa kwenye vyombo vya habari kuongea vile, kuonesha kama vile kwamba alivyosema Feisal kwamba anarudi nyumbani, na sisi kumuombea kwamba apate nafasi ya kucheza kama atapaswa kucheza, eti vile tulijichanganya, yani kama vile hiyo ilikuwa ni sehemu ya kufanyia maamuzi. Issue ilikuwa ni kwamba whether Feisal amevunja mkataba kwa kutumia taratibu zinazostahili ama la. Hiyo issue nyingine haikuwepo kabisa. Kwa hiyo nafikiri pia mtusaidie ninyi waandishi wa habari kujaribu kuweka rekodi sawa. Kujaribu kuweka rekodi sawa, kwa sababu anachokisema mwenyekiti ni kati ya vitu ambavyo vinaendelea kumburden mchezaji psychologically, na yeye kama mzazi nafikiri angepaswa kujizuia kusema baadhi ya mambo.
Sawa. Asante sana wakili msomi, Au kuna la mwisho?
Asante.
Kuna kitu cha mwisho nilikuwa naomba unisaidie kidogo kisheria imekaaje. Kwa mujibu wa mwenyekiti ni kwamba Feisal alilipa fedha kabla hajawasiliana na uongozi wa Young Africans. Je, ni sahihi alifanya hivyo kweli? Lakini pia kisheria imekaaje ikitokea mtu analipa kwanza fedha kabla ya kuwasiliana na uongozi wake?
Sasa Tagato, kile kifungu Hakisemi nini kianze kati ya notice ama pesa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kile kifungu kinasema yani una
Ili kuvunja mkataba ilipwe, si ndio?
ili kuvunja mkataba unapaswa kutoa signing on fee milioni 100 na at least miezi 3 ya mshahara, ambayo mshahara mmoja ni shilingi milioni 4, miezi 3 ni milioni 12, ukijumlisha na 100 inakuja 112. Umenielewa? Kwa hiyo hata hicho kifungu hakihitaji kwamba labda Feisal afanye nini, aandike barua kabla au aandike barua baada. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni overamplification tu ya haya mambo, kwamba alikosea utaratibu. Utaratibu wa kuweza kuweka hela mwanzo ama kuandika barua mwanzo haujaorodheshwa, sio katika mkataba, sio katika sheria za FIFA. Kwa hiyo kama tunaitumia hiyo kama hoja pia it's unfortunate, unaona. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Tagato.
Ndio.
Ninajaribu sana yani tusicheze hii kesi nje ya mapana
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mapana ya kamati. Unajua, kwa mfano kama kamati ilishatoa uamuzi wake, mimi sikuona sababu ya mwenyekiti kuja kufafanua tena kwa nini sababu zilitolewa. Uamuzi umetoka, ni wa maandishi, kila mtu atasoma, atapata tafsiri yake. Umeelewa?
Ni kweli.
Na sisi sana sana ambacho tumekuwa tukijibu consistently ni kwamba mchezaji ana nia ya kufanya kitu gani.
Ndio.
Na kwa upande wa mchezaji ana haki ya kusema kwamba hajafurahishwa na maamuzi katika upande upi. Kwa hiyo mimi nafikiri nimejibu maswali yako yote.
Kabisa. Asante sana ndugu yangu wakili msomi Ndurumah Majembe, na tutakuwa pia tunapata nafasi ya kusikia kile ambacho kinaendelea kutoka kwako, na asante pia kwa kuendelea kuwasiliana nasi na kutupa taarifa mbalimbali.
Asante sana Tagato.